Nam, turudie taarifa yetu kuu usiku huu ambapo mshukiwa Ezekiel Sakwa Mwangi amefikishwa mahakamani hii leo na kushtakiwa na mauaji ya watu wanne katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Sakwa alisomewa mashtaka hayo mbele ya Jaji Heston Nyaga akidaiwa kutekeleza uhalifu huo kati ya mwezi Julai na Agosti mwaka huu. Hata ingawa awali alikiri kutekeleza mauaji hayo kwa maafisa wa uchunguzi, leo hii amekanusha mashtaka yote manne ya mauaji. Ken Gachuhi anaarifu.
Alhamisi asubuhi maafisa wa uchunguzi wa jinai walimfikisha Ezekiel Sakwa Mwangi katika mahakama ya Nakuru tayari kwa mashtaka manne ya mauaji. Sakwa mwenye umri wa miaka 19 akikabiliwa na mashtaka manne ya mauaji akidaiwa kuwaua wanawake watatu na mtoto mmoja msichana maeneo bunge ya Rongai na Nakuru Magharibi. Alishtakiwa kwa mauaji ya Alice Ayuma wa miaka 5 Julai 13 katika kijiji cha Mwanza, Virginia Njeri wa miaka 46 katika pango la maombi la Menengai Agosti 5, mfanyikazi wa benki Florence Mweni wa miaka 34 katika kijiji cha Kaliet Agosti 6 na muuzaji wa vyakula Vela Mora mwenye umri wa miaka 30 katika eneo la Baraka.
Pale Menengai Prayer Cave, Nakuru West Sub County, Nakuru County, wewe uliweza kuua Virginia Njeri, ni kweli ama si kweli?
Sakwa alikanusha mashtaka yote mbele ya mahakama hata ingawa hapo awali alikuwa amekiri kutekeleza unyama huo kwa maafisa wa uchunguzi wa jinai. Upande wa mashtaka uliomba mahakama kutomwachilia mshukiwa kwa dhamana, kwani ana historia ya kutoweka kutoka vizuizini mara mbili baada ya kupatikana na hatia ya wizi.
The accused in the meantime is to remain in custody until further orders. In the meantime, the defense is to be furnished with all the statements and documents that will be required.
Kesi hiyo itatajwa tena Oktoba 15. Ken Gachuhi, KTN News.